Taarifa za leo mashinani kwa siku ya leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi huu wa Februari mwaka 2020. Wapo ndio wakati unajiunga nasi sasa hivi, nasema karibu sana, tuandamane hadi tamati. Mie naitwa Nicholas Wambua, na kumbuka kwamba mjadala wa siku ya leo ni kuhusiana na vyama vya wanafunzi wa zamani katika shule za upili, shule mbalimbali, na si lazima shule za upili, tuko na vyuo vikuu na vilevile shule za msingi. Hebu nizungumze na bwana mmoja mtazamaji kwa njia ya simu kutoka shule ya Jamhuri ambapo basi alisomea miaka nyingi iliyopita, ambaye ni Bwana Shantilal Pisha. Mzee wangu, karibu sana kwenye taarifa za KTN News. Hebu tufahamishe, ama kama unakumbuka miaka yako kuwa katika shule ya Jamhuri, nini ambacho unakumbuka sana, na kama chama cha wanafunzi mnafanya mambo gani ya maana ambayo yanakupendeza wewe?
Hello.
Na kupata mzee wangu, karibu sana kwenye taarifa za KTN News.
Thank you.
Unakumbuka nini mzee katika miaka yako ya shule katika shule ya Jamhuri?
Okay, I am an alumni of 1953. I left Jamhuri High School in 1953. After that, I had been in touch with all the principals since 1973 because we started swimming at Jamhuri High School swimming pool in 1973 and still are continuing the same and trying to maintain the swimming pool. I was a board member from 1992 up to 2019, and because of my age, I resigned. But still, I am very, very much connected.
Na mtazamaji, tutakuwa tunarekebisha sauti ya Shantilal Pisha ambaye amesema kwamba alitoka katika shule ya Jamhuri mwaka 1943 53. Na bila shaka tuweze kuzungumza naye kwa kina na tupate mengi zaidi kutoka upande wake, ni mambo gani ambayo yanampendeza katika shule ile, mtazamaji. Na vile vile kama nilivyokujuza ni kuona mwalimu mkuu hapa ambaye basi ni Bwana Fred Agur katika shule hiyo ya Jamhuri, na vile vile Danston ambaye ni mwenyekiti kwa sasa wa wanafunzi wa zamani katika shule hiyo. Na pengine Danston, tukisonga mbele sasa, mambo gani ambayo mnatarajia kufanya? Mnazindua chama rasmi mwezi Aprili mwaka huu, tarehe 4.
Tarehe 4.
Naam, na kutoka hapo manake kumekuwa na swala la 100% transition ama mpito kwa asilimia 100. Kuna wanafunzi ambao wanaingia katika shule ya Jamhuri, pengine hilo swali litajibiwa na mwalimu mkuu. Hao wanafunzi hawajiwezi, hawana uwezo wa kulipa karo, wanasaidika vipi na hiki chama chenu kinaingilia wapi? Mwalimu mkuu, tuanza nawe.
Nashukuru sana. Hapo mbeleni pia tunataka kushukuru elimu, I mean, Wizara ya Elimu kuanzia mwaka 18 wametusaidia, wametupatia hela tuka imarisha mambo ya security concerns kwa mambo ya ukuta.
Naam. Naam.
Kwa shule pia tumeweka mkakati kama mambo ya CCTV, tumeweka scanner kwa gate because unajua bado tuko na wale wako day scholars na wale boarders. Na hivi majuzi tumekuwa na karibu watoto 10 wenye wamelipiwa na serikali kwa hii njia ya Equity Wings to Fly. Na hata juzi tumekuwa na wengine wawili watatu wale wajiwezi kabisa, na tumewachukua, na serikali ilisema tuwachukue tuwapatie nafasi, alafu tutaongea vile watalipa hiyo karo kidogo kidogo. Na unajua kwa mambo ya 100% transition lazima tusaidie. Kuna ukweli wa mambo ni kwamba kuna wazazi na kuna watoto wale hawajiwezi kabisa. Na ndio tunashirikiana na hata alumni kusaidia. Maana kuna vijana hata tumewapatia list ya karibu watoto 50 wenye wako kwa kidato ya kuanzia 1 mpaka 4, wale wako vibaya kabisa. Kama kuna wale wanajiweza kuwasaidia na karo, ndio hata hapo baadaye tuwatoe kwa ile poverty status yenye wako nayo nyumbani, because ukweli wa mambo ni kwamba elimu Ukifaulu vyema itakutoa kwa hiyo janga la poverty. Na kama shule tunajaribu kabisa, tumeambia wale class teachers, walimu waangalie kama kuna watoto mbalimbali wako na tabu, tusiwafukuze, wacha wakuwe pale because hao watoto ni wetu. Na nimejua bila shaka hata wale sasa wako kwa alumni hawakujiweza vizuri, lakini elimu iliwaboresha, walipatiwa nafasi na ndio sasa wamekuwa kwa hii viwango wale wa biashara, wakurugenzi na kadhalika.
Naam.
So kama shule tunashukuru sana ile jitihada ya 100% because hiyo tu ndio itatoa hii mambo ya uzoefu ya laziness, okay, kwa vijana kwa sasa, na ndio tunashirikiana kabisa na wale vijana walikuwa hapo mbeleni.
Dunstan, mnawasaidia vipi wanafunzi ambao hawajiwezi katika shule hii?
Asante sana Bwana Nicholas Wambua tena. Sisi kama alumni ile changamoto ambayo tungependa kuweka sana sahihi na vile mwalimu mkuu amesema, ingekuwa changamoto ya kuona ya kwamba kuna mtoto ambaye anaingia ile shule ya Jamhuri High School ambaye anakosa riziki kwa sababu labda hawana ile ya kutosha, anakosa kumaliza skuli. Sasa katika ile association ambayo tunaweka, kuna pila ambayo itakuwa inaangalia hiyo maneno tu. Itakuwa inaangalia kama mtu ambaye ako na ajiwezi ama labda hana mambo ya mapato, kama labda uniform, anavaa uniform, unapata mtu anavaa kinyasa ila anaivaa kutoka form 1 mpaka form 4. Kwa sababu asante.
Niruhusu kidogo Dunstan, tuongee na Shantilal sasa, naarifiwa kwamba yuko tayari kwenye simu. Na Shantilal, mzee wangu, unanisikia?
Yes.
Na hebu tueleze pengine wakati ulikuwa shule ni mambo gani ambao kwa sasa kama uko katika chama hiki cha wanafunzi wa zamani wa Jamhuri, what excites you about this organization so far?
Is it okay in English?
Shantilal, yes, Shantilal, can you hear me?
Hello? I can speak in English.
Just continue.
Hello?
Yes, Shantilal, I can hear you.
Okay. My name is Shantilal P. Shah. Okay, I am an alumni of 1953, having moved in 1953. But then, since 1973, I have been swimming in Jamhuri High School every day with my
Na mtazamaji, basi pale inaonekana kwamba kuna tatizo kweli la sauti.